Marahaba, jambo.
Sijambo.
Vipi?
Poa. Nimetuma nikuletee.
Eh. Imetoka wapi tena hii?
Sijui.
Ah. Yaani watu wa kijiji hiki jamani. Yaani wasione mtu anapendeza tu kidogo. Mtoto watu sije kaanza kunipendezesha, anza kunitumia tumia vibarua vyao. Na sikisomi hata kidogo. Yaani umetoka kuoga na baridi yote ile.
Mpenzi wangu baridi? Yaani joto lote ile unasema kuna baridi? Hey, sasa wewe unaweza kuishi Uholanzi kweli?
Uholanzi?
Eh, Uholanzi, Ulaya huko. Yaani huko kuna raha muda wote, yaani kuko hivi yani. Kumechangamka. Eh?
Kwa utanipeleka.
Ah, lazima nikupeleke. Yaani Ulaya mimi lazima nikupeleke na sio Ulaya tu.
Kweli?
Popote pale unataka mimi nakupeleka.
Kweli?
Kweli wewe unachukuliaje? Sasa wewe subiri kwanza mimi nikishamaliza chuo tu. Ma popote pale mimi nakupeleka. Yaani Ulaya yote nataka tuzunguke. Usiwaze mimi na wewe.
Nakuombea sana Mungu
Mm.
ili tuweze kwenda.
Ah, usiwaze mpenzi wangu, usiwaze.
Lakini
Mimi nakupeleka kote. Kote.
namna ambavyo unajali, namna ambavyo una yaani wewe ni kama ni zaidi hata wazazi wangu, ni zaidi hata rafiki kwangu.
Yeah.
Yaani asante.
Nashukuru mpenzi wangu kwa sababu wewe ndio tunda la moyo wangu, tunda la roho. Yaani katika bahari ya mapenzi naogelea bila wasiwasi. Unajua wewe ndio kila kitu. Mm?
Asante.
Mwah. My sweetheart. Yaani malaika, malaika wa moyo wangu. Yaani mlango wangu wa moyo, yaani mlango wangu wa moyo nimeufungua afu ukaingia. Hakuna mtu mwingine ataingia tena zaidi ya mimi mwenyewe niingie sasa.
Asante.
Niko vizuri, yani mimi ni very very, yani nina muhendo mwanamke. Mimi niko vizuri bwana.
Haya.
Yaani nataka nikikupeleka Ulaya ukirudi huko unaongea Kiholanzi muda wote au nikupeleke Uingereza? Eh?
Nataka kwanza niende kwa Ulaya.
Sawa, usiwaze. Baby, yani mapenzi yako yani mapenzi yako yani kama bahari afu mimi ndo naogelea mule muda wote. Yaani napata raha, unajua tunda la roho wewe. Yeye ndo kila kitu. Mpenzi,
Abe.
hivi unajua tunda ambalo linaitwa strawberry
Ndio nilijua.
pamoja na ulaini laini wake na mabaka mabaka yake, lakini hayo yote ndio yanaipa thamani ile tunda.
Saidi. Ndio nini sasa iko tena?
Hapana mama, ujue najaribu na kukuonyesha uzuri wa jua la asubuhi ambalo wengi hawajui thamani yake.
Niweke wazi mpenzi. Nini unawaza leo? Au kuna mahali popote nimekukosea? Mbona unaongea kwa mafumbo kiasi hicho?
Unajua mpenzi, wewe ni tausi wangu ambao umejaa na kila aina ya rangi, na kila aina ya rangi katika moyo wangu na katika penzi langu.
Jamani mpenzi, mbona niache relini na ingali unajua miguuni mwangu nina minyororo na huu ni muda wa kupita treni babangu. Unamaanisha nini?
Unajua nini mpenzi, mimi sijali tofauti zetu na tofauti za familia yetu. Unajua mimi nishakupenda nikakuweka moyoni, upo moyoni mwangu, na kuanzia sasa utaendelea kubaki hapa.
Karibu shoga yangu. Hapa ndo kwa huyo shemeji yako, nimekuja leo kumsaidia saidia kufanya usafi.
Asante mwaya, kumfanya usafi au ndo kuolewa?
Aka kuolewa bado. Bado kabisa, hajatoa mahali wala barua.
Sasa si ndo wanavyoanzaga, mwisho umechukua na nguo umehamia, unajileta mwenyewe.
Hiyo michongo ya kujipeleka mimi hata siwezi shoga yangu.
Huwezi wakati ushafika.
Sasa hapa nimekuja tu kumsaidia. Yaani hapa nataka nimbani kande zote. Asipate sababu, sio kusema oh nimeleta mtu fulani kwa sababu fulani. Yaani kote nataka nimbane. Hivyo shoga yangu.
Wewe tena nakumbana.
Mimi nimechoka. Vipi lakini?
Safi.
Mambo mengine?
Poa tu.
Unapendeza shoga yangu hadi.
Ah, jamani, kupendeza wapi wakati tunapauka tu.
Hebu acha unafiki wewe. Sasa unaenda mishe gani?
Mi nipo tu nauzauza mchicha hivyo.
Dada Mungu wewe jamani, mchicha ndio uwe hivyo unavyoonekana hivyo.
Sasa jamani, hapa nimekuongopea nini? Kweli mi nauza mchicha, tunalima maolani kama unavyojua hivyo.
Hapana, sio kweli. Ai baby, karibu.
Asante hivyo. Na tupata ugeni kidogo.
Ndio, nimepata ugeni baba.
Ugeni wa moto.
Hamna hata jamani.
Asante, vipi?
Safi. Neri, huyu shemeji yako.
Nafurahi kumfahamu.
Anaitwa Saidi.
Okay.
Saidi. Huyu Neri shoga yangu, udugu wangu, alipo nipo ndo huyu.
Naam. Sawa sawa. Ah, karibu shemeji. Karibu.
Asante. Shakaribia mbona?
Wewe sina wasiwasi bwana. Karibu sana shemeji.
Vipi? Huko ulikotoka?
Mambo yameenda vizuri bwana. Yaani huko kazini mambo yameenda safi kabisa. Unajua tena?
Ndio maana na furaha.
Na mambo yameenda vizuri kabisa ofisini huko.
Ai, da. Sawa,
Sasa mimi ngoja niwaache kidogo, mimi niingie ndani kwanza nikapumzike huko. Unajua tena?
Sawa.
Bwana, ngoja niingie ndani kwanza kidogo.
Ah, sawa, nakuja.
Oh, hamna tatizo baby.
Kwanza.
Nini?
Yaani kwa staili hii lazima ung'ang'ane shoga yangu. Yaani kwanza sema tu kwanza mfupi, hilo ni useme, ila handsome boy acha we. Nywele shombe shombe.
Ah, hebu acha. Unazidisha sasa hapo. Sitaki. Sitaki eka eka.
Sasa jamani, kwani kuna shida gani kumsifia shemeji?
Sitaki kumsifia bwanangu. Hapana. Nikiambiwa natafuta watu hamtaki. Sasa nimeshajipatia kwangu, mnaanza kusema oh, sitaki.
Ah, mimi sina neno. Ndio maana mwenyewe kila Jumapili kuja kufua.
Jamani hapana.
Aya bana, shoga yangu, mimi nishakuona, nishamfahamu shemeji yangu. Hapa inabidi niondoke.
Mbona mapema hivyo jamani?
Si unajua kule nyumbani mimi ndo mpishi, kila kitu mimi, sina hata hivyo.
Kwani ufanye uondoke kwenu jamani, hapana.
Jamani, na mimi nitapataga mchumba kama wewe.
Haya, mimi jamani sasa hivi. Haya tu shoga yangu, sijui nikusindikize.
Sio sijui, twende unisindikize.
Nataka kukata mpaka watu.
Chochote ambacho nimekukosea ni bora ungeniambia. Siku ya tatu sasa sikuoni. Na unajua kabisa siwezi kuja nyumbani kwenu kutokana na utofauti wetu. Sasa utakuwa wapi? Na unajua kabisa siwezi kuishi bila ya wewe. Wewe ndo furaha yangu. Sasa uko wapi? Unafanya nini sasa? Hata umepatwa na nini? Au kuna tatizo lote limempata? Sasa umeenda wapi? Sasa unafanya nini? Una siku ya tatu leo sijakuona, hatujaongea. Utakuwa wapi? Na unajua kabisa siwezi kufika kwenu kutokana na umbali wetu. Au utakuwa umepatwa na tatizo? Sio kawaida yake. Sasa uko wapi? Uko wapi?
Ni mambo yako sasa, yani mambo yako unanipa ni mambo fulani yani ya tofauti, mtoto manganyi manganyi. Ah, mtoto unanipa raha fulani yani hatari.
Nini? Wewe, nini kinaendelea hapa? Kumbe mbwa ni mchafu kiasi hicho. Kumbe ni mchafu kiasi hicho.
Hapana, hapana mpenzi wangu, hapana.
Nini kinaendelea?
Nini kinaendelea hapa? Oh. Kukusalimia mwingie ndani, mukisi, mkumbatiane. Nini ambacho kina wewe? Kumbe dada mchafu kiasi hicho. Kumbe dada ni mbwa kiasi hicho. Okay. Kwa mnataka kufunga ndoa, sio? Mnataka kufunga ndoa? Oh. Kwa kuja kutambulisha rafiki yangu imekuwa shida. Kuja kutambulisha bwanangu imekuwa changamoto, sio? Mimi mjinga kuja kutambulisha kwa rafiki yangu, kwa bwanangu. Konye. Ndoa, sio?
Hapana, haiko hivyo mpenzi wangu. Haiko hivyo kabisa kwangu.
Naomba ukae kimya. Lele. Kwa hiyo kuja kutambulisha bwanangu ndio imekuwa shida. Unanifanyia uchafu, kumbe dada ni mchafu kiasi hicho. Wewe dada ni malaya, ni mbwa.
Nyamaza. Usione nimekaa kimya ukadhani napenda kinachoendelea, sawa? Nikwambie kitu, usinisogelee. Mimi nitakuharibu hiyo sura yako. Na una chochote cha kunifanya bwana wako nishamchukua, alafu sikia ni mambo yako mtamu eh.
Au useme hivyo bwana, vipi wewe?
Wewe ndio.
Yaani
Unataka kusema nini? Kwa mimi siku nne nimekaa na kuwaza, nimekaa na umiza kichwa changu, nimekaa nalia, napata shida, kumbe unafanya malaya. Ndani kwako nina ngulo.
hapana.
Ndani kwako napageuza gesi.
Hapana mpenzi wangu. Yaani no.
Usiniguse.
Usiseme hivyo mpenzi wangu, mimi nakupenda.